Kwa jina naitwa Hadija, nimetokea Goba.
Ndio.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kunifikisha mahali hapa.
Mara ya ngapi kufika hapa?
I mean, hii Jumapili nadhani ni ya tatu kama sio ya nne.
Nini Yesu amefanya?
Namshukuru Mungu kwanza kwa kuniweka huru. Kitu cha kwanza nilikuwa sina amani kabisa, yani muda wote tu naona mimi ni mkosaji, yani naona sipo duniani kabisa yani. Namshukuru pia Mungu kwa muda wa miaka 2 nimeteseka sana, nilikuwa usiku yani silali.
Usiku ulali.
Yani usiku silali, naona tu anakuja mwanaume akiwa na watoto wawili, ananiambia mke wangu sasa muda umefika tulale, yani nisilali, mara nibebeshe maji, mara nipe nionyeshe watoto. Yani basi tu mimi yani najikuta tu naenda mabondeni huko, nakimbia, nachota maji, nakata kuni, mara sijui watoto wanalia, mara nipike. Yani usiku mzima nahisi nipo kwenye dunia nyingine nikiamka mimi
Kwa miaka miwili analala na wewe.
Sleeping with you for 2 years.
ndio. Yani nilikuwa ikifika usiku, yani alafu nilikuwa nalala mapema sana. Yani naweza kaingia ndani saa 1, wenzangu wapo nje wamekaa. Naweza kuwa niona matatizo gani? Yani nahisi kabisa navutwa kabisa, nenda kalala, nenda kalala. Yani saa nyingine yani naoga kabisa mapema, yani
Kwa unajiandaa wewe mapema saa 1 umeshaingia ndani.
saa 1 ni kitandani.
Kumbe usiku kuna shughuli unaenda kufanyishwa huko.
Yani ile saa 1, yani nikiweka tu ubavu, yani haichukui dakika 2 tayari nishalala. Naona kabisa niko sehemu za ajabu kabisa, mamisituni na watoto wawili. Bali sometimes mara naita sijui Halim, yani majina ya ajabu ajabu, yani majina ni ajabu ajabu wa watoto, lakini ni wawili tu. Lakini namshukuru Mungu tangu nimekuja hapa, siku ya kwanza kabisa nilikuwa nimekaa kule nyuma mwisho kabisa. Mtumishi ukawa unatoa neno, sikumbuki neno gani kwa sababu sikuwa katika hali ya kawaida. Nikajikuta tu najihisi vibaya, yani tumbo linavuruga, yani kichwa, yani mpaka macho, yani mpaka mishipa hii nahisi inataka kuchomoka.
Wakati neno linasemwa.
Wakati neno linasemwa. Basi niliposhtuka tu nikajikuta hapa mbele. Nilipojikuta mbele ukaniwekea mkono nadhani, yani sikumbuki vizuri lakini nikarudi. In short tu nashukuru Mungu kwa sababu kimazingira tu pale nyumbani kwanza, karibia kijiji chote kilikuwa kinanichukia, sijui ni kwa nini. Sielewi, yani sielewi, yani najiona, najiuliza kwa nimefanya nini, nimefanya nini, lakini jibu sipati. Yani tu watu wananisema, wananitungia maneno, watu wakija pale nyumbani, ile familia usiende, yule binti uko hivi, uko hivi. Yani nashindwa, yani sielewi nimekuwaje, sielewi, sielewi. Lakini namshukuru Mungu. Mtu ambaye alikuja nyumbani mara ya kwanza kabisa, nilitengana naye si chini ya miezi 8.
Alikuwa anataka akupose.
Wa kwanza. Lakini jana wakati najiandaa nataka nije kanisani, akapiga simu kwenye simu ya mama, mimi simu yangu ilizima chaji.
Wangapi wanamkumbuka huyu dada? Na nilitoa warranty, nikasema ndani ya siku ngapi?
21.
Kama Mungu atakuwa hajafanya. Do you remember?
Unakumbuka?
Kuna vitu usivisahau ili ulithibitishe neno la Mungu.
There's something that you should.
Huyu. Tukwambie ili iweje? Ili iweje?
Saa imefika.
The time is come.
Saa imefika.
The time is come.
Moja.
One.
Rudi kwenye ulimwengu wa kawaida kwanza.
Come back to the normal world.
Niangalie mimi.
Look at me.
Mama yake yuko wapi?
Where is the mother?
Waligombana tu kwenye simu, basi wakawa wanagombana, ikawa hapo.
Alikuwa amekuja nyumbani au alijitambulisha?
Huyo wa kwanza alikuja mpaka nyumbani.
Akajitambulisha. Kwa akagombana akaishia hapo. Wa pili.
Wa pili naye ndo alikuwa anatarajia kuleta barua, wakagombana akaondoka.
Watatu.
Watatu naye ndo alikuwa anatarajia kuja, wakagombana akaondoka.
Sasa angalia, adui ni mbaya, anafukuza wanaume wangapi?
The enemy is too bad.
Sasa amemwachia nani? Kama watatu, wa kwanza kaenda, wa pili kaenda, Watatu kaenda. Jamani.
The enemy is chasing three fiancés.
Na wala hata hana huruma.
One is gone, second is gone, the third is gone. Now what next?
Haya, tangu leo
So now from today,
njoo hapa.
come here.
Nataka uje upige magoti hapa.
I want you to come and kneel down here.
Na hii itakuwa ni alama ya kwamba umemwachia tangu leo.
This is a sign you have left her from today.
Njoo, njoo, njoo vizuri. Njoo vizuri.
Come in a good way.
Haya, piga goti, ondoka.
Come and kneel down and leave her.
Tunawafukuza wote.
We chase you all.
Simwache hata mmoja. Simama vizuri.
Not only one, stand upright.
Come and kneel down here. Surrender.
Kuja hapa na upige magoti.
Come and surrender and go. Surrender.
Piga magoti.
In the name of Jesus. Sasa hivi utapenda hata mtu na wewe, sawa? Ulikuwa unajitahidi hata wanaume wengine au saa zingine hadi unajiuliza hivi nawapenda kweli?
Ndio.
Una uhakika kama hata unawapenda.
Ndio.
Ndio maana hata walipokuwa wanaondoka ulikuwa unaona acha waende. Ulikuwa uamini kama unawapenda.
Ndio.
Ni kwa sababu kulikuwa kuna roho ndani yako. Wewe sasa kama ni binti unatembea namna hiyo hujui kama hata unapenda mtu. Maisha vipi yani? Vipi? Unataka warudi wote au unataka arudi mmoja? Chagua moja hapo. Niambie, ukitaka warudi wote naweza kuombea wakarudi wote, ukaamua kuchagua unayetaka wewe. Unataka nini?
Nataka mmoja tu.
Yupi? Wa kwanza, wa pili au wa tatu?
Wa kwanza.
Wa kwanza ndio ulimuelewa. Take it. Sema restoration.
Restoration.
Bwana akurestore na wewe kwa jina la Yesu. Kuna watu wanasema ningeambiwa mimi jamani. Andika jina la huyo jamaa kaweke pale. Kama Mungu ameniita.
If God ever called me, if God ever called me, what is the date today?
Kama Mungu ameniita. Leo ni tarehe ngapi?
28th.
Leo tarehe ngapi?
28th.
Tarehe ngapi leo?
28th.
Kabla ya tarehe 24 kama leo.
Before 24th, like today.
That man will come back.
Huyo mtu atarudi.
Sasa wewe ngoja aje muanze kuchat, hujaleta ushuhuda madhabahuni.
So if he comes, you have to give testimony.
Akapiga simu kwenye simu ya mama, maana simu yangu ilizima chaji. Akaniambia, Dija, huyu mbona ni Mudi anapiga? Nikamwambia mama, Mudi pokea, maana nilikuwa niko uani.
Mama yako leo yuko wapi?
Nimekuja naye amekaa.
Nakumbuka nilimwombea huyu mtoto, huyu binti pamoja na mama yake.
Yes.
Kuzimu ni mbaya.
The hell is so bad.
Alipopokea simu akamwambia mama, mimi niko njiani hapa, nielekeze direction ya kufika hapo nyumbani. Saa 2 kafika, saa 3, saa 4. Nikasema mbona huyo haji? Kama haji mimi nataka kwenda kanisani. Yaani jana yani nilikuwa yani hakuna siku ambayo nilikuwa roho inanisukuma sana je kanisani kama jana. Sijui ni kwa nini. Basi nikakaa mpaka saa 4 nikamwona mtu huyo hapa amefika, tukampokea vizuri tu, akaketi, tukakaa, tukaongea kwanza, akaniomba sana msamaha sana sana. Yaani mimi
Mbele ya mama.
mama alikuwa ameketi kule nyuma, maana aliniomba sana msamaha, akaniambia nisamehe, sijui kwa nini naomba msamaha, lakini naomba unisamehe. Basi mimi nikajikuta tu nalia, nasema Yesu.
Kuna nguvu za Mungu ado. Uko hapo unaniambia mtumishi,
Are you here? You say, man of God.
adui amempiga mchumba wangu.
Enemy has attacked my fiancé.
Nina habari njema.
I have a good news.
Yuko Mungu anayeweza kugeuza mioyo ya watu.
There's a God that can turn people's hearts.
Uko hapo unaniambia mtumishi, adui amepiga mume wangu.
Are you here? You say, man of God. Enemy has attacked my husband.
Amechukua moyo wake kabisa, ameugeuza wapi?
Taking his heart and turning it somewhere.
Niko hapa na habari njema.
I'm here, have a good news.
Yuko Mungu anayeweza kugeuza mioyo ya watu.
There's a God that can turn people's hearts.
Uko hapo unaniambia mtumishi, adui amempiga bosi wangu moyo wake,
You hear, say, man of God. Enemies attack my boss's heart.
haunielekei tena.
It's not toward anymore.
Tuna prayer point inayohusiana na hayo. We shall pray.
We have a prayer point concern of the things. Amen.
Sisi sio waganga wa kienyeji, lakini tunaamini uwezo ulio katika maombi.
We are not in witch doctor. What do we pray? We believe the power that within a prayer.
Tunaamini uwezo ulio katika maombi.
We believe the power within a prayer.